Mambo yanazidi kuwa mazito, kapo yetu ya Paula pamoja na Rayvanny inazidi kutikiswa. Kila siku jipya laibuka, kila siku lazima kutakuwa na visa na mikasa. Haya sasa, sababu ya Paula kumunfollow Rayvanny na Rayvanny kumunfollow Paula tayari imeshajulikana. Unafahamu hili ilikuwa ni miongoni mwa stori kubwa sana na ulipata kuisikiliza hapa namna ambavyo ukweli wa mambo ulivyowekwa. Ilisemekana ama ilionekana kupitia peji za wawili hawa, kila mmoja alimunfollow mwenzake pasi na kujua sababu ni ipi, huku wengi wakihisi kwamba tayari jamani, kitumbua kimeshaingia mchanga, hakifai tena kutafunika, kwa sababu unajua unaweza ukavumilia mambo, uvumilie basi kitu ambacho unaona kabisa kinavumilika. So unavumilia we, ndo yale yale ya Baba Levo anakuambia jamani, Paula, jua kwamba ukiona ndoa yoyote imedumu, jua kwamba kuna mwanamke aliyevumilia, kwa sababu sisi wanaume tuna vidhaifu dhaifu ama tuna madhaifu yetu kibao kwa usaliti na kadhalika. Na story ambayo imekuwa ikizunguka sana mitandaoni ama mambo ambayo yamekuwa yakizungumziwa mazito kidogo, ambayo mpaka wengi wamekuwa wakimwambia Paula tayari wewe hauna chako tena, ni kuhusishwa kwa wawili hawa Fayma pamoja na Rayvanny, yani hawa mabibi mamas na baby babas kuendelea na mahusiano, jambo ambalo wengi sana wakali entertain sana na ndio issue inavyoendelea sasa bana. Sababu eti za hawa watu ku unfollowiana, sijui niseme nini hapa jamani, maana Kiswahili kigumu, kumunfollow kila mmoja mwenzake. Kumbe Paula alikasirika mara tu baada ya Rayvanny ya komposti mrembo wake Fayma kupitia Insta story yake, japokuwa aliposti mara moja sana alafu akafuta, ila wataalamu wa mambo anakwambia iliwekwa alafu ikafutwa mara moja, huku wengi wakifikiria huenda Paula alipata hiyo taarifa na akaona baba unafanya hayo yote huko, mimi ananifikia na nyamaza, lakini hili la kumposti huyu hapana, hapana, limeniumiza. Kila mtu take time zake. Ati inasemekana ni hivyo kwa kuwa amefuta na imeonekana hii miongoni, yani imeonekana kama ni screenshot tu kutoka kwenye peji kadha wa kadha za udaku, halina uhakika sana, maana siku hizi kuna mambo ya kutengeneza, lakini nimekuletea tu ili uweze kujua kwamba huenda sababu kubwa ikawa ni hii, na ni kweli ni kitu ambacho kinaumiza sana. Mposti labda kwa habari ya kwamba kumsapoti kwa namna moja ama nyingine, kwamba unaposti pale labda unamuisha unafanya nini, japokuwa vile vile kuna ugumu fulani hivi mtu kukuelewa kwamba upo kwenye mahusiano mengine alafu unamposti ex wako for which purpose? Hata kama ni baby mama wako, hata kama ni baby daddy wako, unatakiwa urespect mahusiano yako. Kama unaweza kumfuata private, just it's fine, yani inakuwa ni better zaidi kwa mahusiano yako mapya kuliko kuexpose. Inakuwa inaumiza hata kama hamna kinyongo, hata kama mnaelewana, kwa sababu Fayma alituambia na Rayvanny ni mtu ambaye wanaelewana, hawana shaka yoyote ama hawana bifu lolote, hawana uadui yoyote, na yoyote yule atakayekuwa adui wa Rayvanny, yeye Fayma atakuwa adui yake. Sasa stories zinazidi kuwa nyingi, na unafahamu Fayma kitu ambacho amekifanya pia kupitia Instagram page yake siku ya jana, eh? Yes, alimsifia Rayvanny na nyimbo yake mpya ile ya Mama Tetema, watu wakasema ala, mbona mambo yanazidi kuwa mengi jamani, hivi kule yule mtoto si ataacha kusoma? Na ni kweli siku hiyo ya jana tukaona kila mmoja amemunfollow mwenzake. Kwa hiyo wengi wakajua labda sababu ni hii ni hiyo, lakini kumbe kuna hii hapa ambayo inasemekana kwamba Ray alifuta haraka sana, Wambea walisha screenshot I mean. Baada ya hapo ndo hivyo wakaanza kila mmoja kumunfollow mwenzake, lakini habari njema ni kwamba tayari sasa hivi kila mmoja amefollow back mwenzake. Paula kamfollow back Rayvanny na hata pia Rayvanny amefollow back tena Paula, kwa maana kwamba sasa hivi wanaweza kuonana tena, wanaweza yani kila mmoja anaweza kuona vitu vya mwenzake, kwa sababu ukimunfollow mtu, kitu ambacho alikifanya mara ya kwanza, na ukimunfollow mwenzako ina maana hauwezi kuona chochote kile anachokiposti, ni mpaka uende pale umsearch, na kama labda kama hayuko private. Na Paula kuna kipindi alikuwa private, lakini sasa hivi hayuko private. Kwa hiyo labda Rayvanny angetaka kuona vitu vyake angeweza kwenda pale na kumsearch pale na kumtazama. Ni ngumu sana kumwona mtu ambaye haujamfollow, unaona. Na Paula pia alifanya hivyo hivyo kwa Rayvanny kwamba asingeweza kuona kitu chochote. Na mara nyingi sana watu wakikorofishana, yani sababu kubwa sana ambayo inaaminisha watu kama ni kweli wako sawa ni hiki kitendo cha kila mmoja kumunfollow mwenzake. Yani hiki kitu kina, hata kama hakuna chochote ambacho kinaendelea, Unaona kabisa kwamba kuna hii ku-unfollow pamoja na kufuta picha. Kwa hapa watu walikuwa wanasubiri tu haya, kila mmoja amemunfollow mwenzake. Je, nani atakuwa wa kwanza kufuta picha za mwenzake katika akaunti yake? Lakini hilo halijafika, yani issue haijafikia huko pabaya zaidi. Naona kama wamesameheana, labda wamekaa na kuzungumza. Kwa kweli kama Paula alikasirika, hii ni for the first time namuona akikasirika mpaka kuunfollow mtu kisa tu haya mambo yanayoendelea. Jana kiliumana kweli kweli. Naelekea taarifa zilivyofikia huko, yani screenshot ya Rayvanny kumposti Fayma inaelekea ilimfikia direct kule, kwa sababu kama sisi tumeiona leo na yeye naamini kabisa kuna watu ambao kule wanampelekeaga taarifa Paula hata kama bila kutumwa. Naamini hao watu wapo. Yaani kwamba mtu unaletewa taarifa za mwenzako hata kama bila kutumwa. Sisi sijui wanakuwaga na akili gani wale watu. Utasikia tu bana nimemuona na nilia huko na picha tap unatumiwa. Wapo hao watu. Kwa huenda Paula hii taarifa ilimfikia mapema sana na ndio maana tukaiona yale ambayo yamefanyika. Lakini kwa bahati nzuri tunaona sasa hivi kila mmoja amemrudisha mwenzie na maisha mengine yanaendelea. Je, ni kitu gani hapa kinaendelea? Na ni kwa nini Rayvanny kweli kabisa alimposti huyu bidada? Aliwaza kitu gani? Sababu ni kitu ambacho kinaumiza. Nimesema hata kama mko sawa, yaani hata kama mko sawa, ukimposti huyu mtu jamani, mengi sana yanakuwa yanazungumzwa. Yaani mengi sana ukizingatia tayari uko na mahusiano yako mapya na kadhalika hivyo, kwa hiyo inakuwa ni vitu ambavyo havipendezi. Lakini ndo hivyo sasa ilivyopostiwa huku, watu wengi sana wakacomment hapa wakasema jamani, kumbe issue ndo ilianzia hapa. Huyu Paula jamani, mbona atakufa kwa pressure akiwa bado ni mdogo? Kwa nini haya mambo asingeachana nayo? Tayari sasa vita imeshaanza. Na mara nyingi zikishaanzaga tu kasoro ama dosari katika mahusiano, yani zikishaanzaga tu hivi, mara nyingi sana mahusiano yanakuwa hayana urefu. Sasa tulikuwa tunategemea kwamba Paula ni ngangali, anavumilia mambo, lakini kumbe kweli kuna mengine hayavumiliki. Tumemwona story nyingi sana amekuwa ni mtu wa kuzipuuzia. Story nyingi sana amekuwa ni mtu yani wa kupuuzia na kuposti vitu as if kwamba wako sawa. Yani huku ukiambiwa kwamba oh, Paula, I mean, Fayma ana date na Rayvanny, amerudiana naye, wanapasha viporo sijui nini, unamwona Paula anaposti memes zake, okay, anipendi ndio, kwa hiyo tunamuona tena anaposti na anaposti Rayvanny na kumsifia macho yake. Tunamuona anafanya vitu vingi sana kuhakikisha kwamba wako sawa. Akaenda mbali zaidi akasema jamani, mimi tunaombeana sisi. Kwa hiyo tukajua kabisa kwamba hakuna kitu ambacho kitawatikisa. Sasa hivi imekuwaje? Je, ni kosa gani hilo ambalo Paula limemuumiza zaidi mpaka akafanya maamuzi haya magumu kwamba mimi nakufollow, alafu unaweza ukajiuliza kwamba ni kwa nini kila mmoja alimunfollow mwenzake. Huenda labda walikuwa wanatafuta tu attention kwamba yani mimi nakuunfollow afu na wewe ni unfollow, tuone wataongea kitu gani. Lakini pengine bidada alikasirika kiasi cha kwamba mimi nakuunfollow na naomba na wewe uni unfollow sasa hivi. Mara nyingi sana kuna zile commandment, kuna zile lugha za kucommand, kuamuru mpaka mtu anakuwa anaogopa. Anakuambia bwana mimi futa, la sivyo nitakufanyia kitu kibaya. Kwa huenda alitishiwa labda Rayvanny na kuweza kufuta ile, lakini na kuweza kumunfollow na yeye, lakini kwa upande mwingine inaweza ikawa kutokana tu na hizi sababu ambazo zinaendelea, inaweza ikawa si kutafuta attention na kadhalika, inaweza tu ikawa ni haya mambo ambayo yanaendelea endelea. Lakini ndo hivyo sababu tunaambiwa kwamba kumbe Rayvanny aliweza kumposti baby mama wake mara tu baada ya Fayma kumposti na kuandika super proud of you, yani ali proud kwake Rayvanny kutokana na ngoma mpya ambayo aliiachia aliyoshirikiana na Maluma. Unaona alitoa video yake na inaenda kasi kweli, inaendelea kufanya vizuri na inazidi kutazamwa na kusikilizwa. Sasa na yeye kama mzazi mwenzake kwa namna moja ama nyingine za kumsapoti alimposti, na ni muda mrefu kweli. Ni sawa sometimes huwa anacheza. Kuna siku alikuwa ameposti kikripo fulani hivi kikiambatanisha na wimbo ambao Rayvanny amewimba kwenye albamu yake, kwenye EP yake ambayo ameizindua siku za hivi karibuni, lakini haikuwa trend kihivyo. Ila hii watu walichukua kimtazamo mwingine ama kimafikirio mengine ama kiupana zaidi kwamba hey, how comes unafanya hivyo? Japokuwa ni jambo la kawaida kila mmoja kumsupport mwenzake, kwa sababu hawa wanategemeana. Kazi ya huyu itakapodorora, kazi ya Rayvanny itakapozorota, ina maana hata mtoto wao pia hatokula, hatovaa, hatolala, hatoenda shule. Yani yale basic needs zile za muhimu kabisa zile, yani mahitaji ya muhimu Hatuweza kupata kwa sababu pesa za Rayvanny zinategemeana na kazi anayoifanya, na kazi ndio hiyo bana ya mziki. Sasa ni lazima mama aweze kuchochea kuni ili chakula kiweze kuiva vizuri, maji yaweze kuchemka vizuri, maisha mengine yaweze kuendelea. Kwa ni kitu cha kawaida, sema tu watu wamekitafsiri vibaya, na pengine ndio sababu iliyomfanya Paula akakasirika akafanya yale maamuzi magumu. Lakini kutokana na hiki ambacho tumeambiwa pia ama kinaendelea kuzunguka kwamba Rayvanny kumbe alimposti baby mama wake. Ehe bana, huenda nayo ikawa ni miongoni mwa sababu zilizochangia Paula labda kukasirika na kuchukua yale maamuzi magumu. Lakini sasa hivi hali ni shwari, kila mmoja amemfollow back mwenzake, kwa hiyo maisha mengine pia yanaendelea. Paula hawezagi kunyamaza, ngoja tuendelee kuona atazungumzaje kuhusiana na hili, hata kama siko kuandika, bali anaweza toka posti kitu chochote kile kaona kabisa kwamba hili jambo linahusu ile situation. Ngoja tukae kwa kutulia na tusubiri kitakachoendelea. Sina uhakika na hii post, labda tu ni ya kitambo watu walitunza. Unajua kuna watu wanatunzaga, lakini pia inaweza ikawa ni kweli jana ilikuwa hivyo hivyo, kwa kuwa labda kwa sababu kitu kina disappear sawa, kwa muda mfupi sana kina disappear, lakini hakiwezi kudisappear pap bila kuonekana sehemu. Okay, na kwa kuwa hakina tarehe, unaona tu hapo dakika 5 zilizopita, hatuna uhakika sana, ila inasemekana hivyo kwamba yani Rayvanny alimposti jana Paula kwa muda mfupi pap, then akamtoa, I mean kumradhi, Rayvanny alimposti Fayma ex wake afu kwa muda mfupi sana akamtoa. Mtazamo wako ni upi? Drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.